Wananchi kadhaa hii leo walijitokeza katika afisi za bunge za Tume ya Uchaguzi na Mipaka ili kujisajili kama wapiga kura, saa chache kabla ya shughuli hiyo kusitishwa. Baadhi ya wasajili walilalamikia kucheleweshwa kwa vitambulisho vyao na kuiomba tume hiyo kuongeza muda wa kujisajili. Haya yanajiri huku mfanyabiashara Ben Gethi aliyetuhumiwa kwa kosa la matumizi ya stakabadhi ghushi katika uchaguzi wa mwaka 2013 akipatikana na hatia.
Katika afisi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Kisumu mjini, halaiki hii ikijizatiti ili angalau kujisajili kuwa wapiga kura. Hii ikiwa ni siku ya mwisho wa usajili ambapo makarani wa IEBC wataendesha shughuli hiyo katika vituo mbalimbali. Hata hivyo, takwimu zinaashiria kuwa zaidi ya vitambulisho 20,000 havijachukuliwa katika kaunti za Nyamira, Kisii, Kisumu, Homa Bay, Siaya na Migori, licha ya baadhi ya wakazi kulalamikia ukosefu wa stakabadhi hizo.
But I'm late because ID yangu ilikuwa na shida, so walikuwa wanarekebisha. Last week nilitumiwa message ID zetu zimerudi, tukuje tuchukue.
I'm from Homa Bay County, nafanya hapa, but I want to change my vote. Kama naona line ni kubwa na mimi iko kwa kasi yangu. Sasa mimi nitaenda wapi?
Licha ya shughuli ya usajili kukamilika katika vituo mbalimbali, afisi za bunge za IEBC zitaendelea na usajili huo hadi pale tume hiyo itakapochapisha ilani ya kusitisha shughuli hiyo ili kutoa nafasi ya ukaguzi wa sajili mpya. Katika awamu ya kwanza na ya pili, IEBC ilisajili wapiga kura wapya milioni 2.6 kati ya walengwa milioni 10 katika awamu zote mbili.
So I would wish the IEBC to extend and give eligible applicants more time to apply.
Amount right now that has been paid.
Wakati huo huo, mfanyabiashara Ben Gethi na washukiwa wengine wanne hii leo wamepatikana na hatia ya kutumia stakabadhi ghushi ili kupata kandarasi ya kusambaza taa za sola katika uchaguzi wa mwaka 2013. Katika uamuzi wake hii leo, hakimu Lawrence Mugambi alibaini kuwa washukiwa hao wakiwemo mfanyabiashara Joyce Makena na aliyekuwa afisa wa ununuzi katika tume ya IEBC Gabriel Mutunga walihusika katika kuondoa kampuni moja iliyotoa kandarasi hiyo kwa bei ya milioni 1.7 kwenye mchakato huo na kubadilisha kandarasi ya kampuni ya Solarmark Technologies kutoka milioni 727 hadi milioni 105. Watano hao watasalia katika rumande ya Industrial Area hadi Jumanne ambapo watapewa hukumu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.